Bwana Yesu apewe sifa sana. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Leo nitaongelea kuhusiana na swala la simu, kuota ndoto za simu. Kitu cha kwanza unatakiwa uelewe kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania 13:8 kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika Agano la Kale alisema na watu wengi kupitia ndoto. Alisema na Yusufu kupitia ndoto, aliongea na Yakobo kupitia ndoto, alizungumza na watu wengi, hata Abimeleki kupitia ndoto. Aliongea na Farao kupitia ndoto. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia Mungu anazungumza na watu mpaka leo kupitia ndoto. Japo kuna namna ya nyingine za kumsikia Mungu, kuna maono, kuna nini, tuna neema. Yesu Kristo yuko ndani yetu, so we can prophesy. Tunaweza kutabiri, tunaweza pia tukaona maono. Lakini leo nataka nizungumze kuhusu ndoto zinazohusiana na simu. Kwa hiyo kwenye kizazi hichi kama Yesu Kristo ni yule yule, it means kwamba bado Mungu ana jambo la kusema juu ya maisha yetu. Na katika maisha yetu ya sasa hivi kuna simu. Kwenye maisha ya watu wa zamani hakukuwa na simu, lakini kwetu sisi kunazo simu. Kwenye nyumba ya mkulima ama mkulima ambaye anafuga, tuseme anafuga ng'ombe, ni rahisi kuota ndoto ambayo ng'ombe anaonekana kwenye hiyo ndoto. Kwa hiyo kwenye maisha yetu, kwa sababu tunagubikwa na matumizi ya simu yaliyo mengi, lazima kuna ndoto nyingi zinazohusiana na simu. Aidha kupokea simu mpya, ama kupigiwa simu, ama simu kuzama kwenye maji, ama simu kupasuka kioo. Lakini leo nitaongelea maana chache zinazotokana na ndoto hizi za kuota kuhusu simu, kuibiwa simu, kupewa simu mpya, ama kupasua simu kibahati mbaya, ama hivyo, ama intentionally yani kwa makusudi kabisa kuvunja simu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo nilifundisha kwenye video za nyuma nilizoongelea kuhusu kutafsiri ndoto, ya kwamba hisia ni muhimu sana. Kile unachokihisi kwenye hiyo ndoto kinabeba maana kubwa sana. Kile unachokihisi kinabeba maana kubwa sana. Kwa mfano, let's say umepokea simu kwenye ndoto ukawa unazungumza na mtu. That means kwamba kuna taarifa utaipokea. Je, kwenye hiyo ndoto ulijisikiaje? Hiyo taarifa uliyopokea kwenye ndoto ilikuwa inakufurahisha ama ilikuwa inakusikitisha? Kama ilikuwa inakusikitisha, that means kwamba utapokea habari mbaya. Kama ilikuwa inakufurahisha, na maana kuna habari njema ambayo inaenda kukulocate, inaenda kukufikia kwenye maisha yako. Kama umepokea simu mpya, it means kwamba Mungu anakupatia mtu mpya ama connections mpya. Kama imetokea ukaota kuhusu simu, umeishika labda ikaanguka ama ukaibiwa simu, tuseme kuanguka, it means kwamba kuna jambo ambalo unalifanya ama kuna jambo ambalo unalitegemea ama kuna kitu chako cha muhimu kinachoenda kuharibika. Kuna mpango, project, chochote kile, lakini kinaenda kuharibika. Ndio maana ya kuota kitu kimepasuka kwenye ndoto, kama ni simu na nini kimepasuka. Lakini bado lazima upime kwenye mzani wa hisia. Kwenye hiyo ndoto, wakati hiyo simu imeharibika, je, ulijisikia amani ama ulijisikia kukosa amani? Kama ulijisikia kukosa amani, that means kwamba hiyo kuangusha hiyo simu haikutakiwa kutokea. Ni kitu kibaya ambacho hutakiwi kukipitia, lakini kinaenda kutokea kwa sababu ya situation yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua katika mambo yako, katika maisha yako. Unatakiwa uchukue hatua ya kuingia katika maombi ili kupangua kila aina ya kizuizi, kila aina ya jambo baya, kila aina ya habari mbaya ambayo inataka kulocate kwenye maisha yako. Lakini ukiota umefurahi, umepasua simu au simu imepasuka lakini umefurahi, that means hicho kitu ambacho Mungu anaenda kukiondoa kwenye maisha yako kitakupa furaha. Ni jambo ambalo lazima liondoke ili mradi ufanikiwe. Japo inaweza kaja na sura mbaya kwamba utaona ni kitu kibaya kitatokea, lakini kitakuwa ni kwa ajili ya manufaa yako, kitakuwa ni kwa ajili ya mafanikio yako, kitakuwa ni kwa ajili ya kuinuka kwako. Na pia kama mtu yaani umeota simu yako imeibwa, umekabwa na kibaka, umenyang'anywa ama umebananishwa mahali, ikabidi tu uitoe pasipo kupenda, that means kwamba nafasi yako imetwaliwa na mtu. Yuko mtu katika ulimwengu wa roho ama mwilini ambaye ametoa nafasi yako au anaenda kuitoa nafasi yako. Hiyo inaweza ikawa ni taarifa kutoka kwa Mungu kwamba kuna mtu anaenda kuchukua nafasi yako, na sio tu kuchukua nafasi yako, ama mtu ana uwezo wa kuharibu mipango yako, kuharibu kazi yako au kuharibu progress ambayo una make. Kwa mfano, acha nichukue realistic example, nichukue mfano halisi ambao umetokea kwenye maisha yangu. Kuna kipindi ambacho niliota nimeibiwa simu.
Nimeota nimeibiwa simu, nimeenda kwenye uwanja mahali nikaibiwa simu. Nimejaribu kutafuta wale wezi sikuwapata. Mpaka niliporudi hivi nikasikia kwamba baba yangu yuko mahali fulani ameipata simu yangu. Then nikafurahia sana baada ya kusikia kwamba simu yangu imepatikana. Lakini wakati simu yangu imepotea niliumia, nilikuwa na huzuni, nilitamani nifanye sijui kitu gani, nimehangaika sana, lakini na stress ilikuwepo, nilikuwa ni stress kubwa sana. Lakini nilipofika pale ambapo alikuwa baba yangu na kuambiwa kwamba simu yangu iko salama, akanipatia. Ila ilikuwa ni baadaye sana, muda ambao mimi tayari nishaomboleza, muda umepita. In fact, yani ndoto ilikuwa tayari mazingira yamebadilika na kila kitu. Ndipo nilikuja kukutana na babangu, yani nakutana na taarifa kwamba babangu ameipata ile simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usikilize kwa makini sana. Ile ndoto ilinifadhaisha sana, sio kwa siku moja au siku mbili, karibu wiki kadhaa ilinifadhaisha sana. Na ndoto zilizofuata zikawa zinaongelea kitu kama hicho, simu kinafanya hivi, kimepanda kile, kimeshuka. Baadaye ndio nilipokuja kuelewa kwamba ukimuota baba yako kwenye ndoto, it means ni Mungu. Mara nyingi ukiona unaongeleshwa na baba yako kwenye ndoto, it means kwamba ni Mungu ndiye anayekuongelesha. Kwa hiyo mimi nilipoteza simu kwa sababu nimekabwa, kuna wanyang'anyi walichukua. Ina maana adui alinyang'anya fursa ama alinyang'anya biashara ama kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa namna moja ama nyingine. Na hapo hivyo nilijaribu kila namna ambayo nilikuwa naweza kuendelea mbele, ikawa ngumu kuipata ile simu, ikawa ngumu. Lakini baadaye kabisa mbeleni ndipo babangu naambiwa ndo amepata ile simu. Kwa hiyo it means kwamba Mungu akanisaidia kurejesha kile kitu, kwa sababu wakati ule kilichotokea ni kwamba shughuli nilizokuwa nazifanya zote zikasizi. Lakini baadaye nashangaa kwa neema ya Mungu, Mungu anamgusa mtu mmoja, anamgusa mtu fulani, ananikumbuka, ananiambia tufanye moja mbili tatu, tufanye hichi na kile. Mungu akawa ananitengenezea fursa za mimi kufanya shughuli zile zile ambazo nilikuwa nafanya, lakini kwa namna tofauti, na bado maisha yakawa yanaendelea kusonga mbele pasipo kwenda kumwabudu mwanadamu, pasipo kuteseka kwa namna ambayo yule mtu alivuruga ile mambo, alivuruga ile swala ambalo nilikuwa nafanya, alitegemea kwamba ningepitia hiyo shida. Kwa sikupitia ile dhiki, kwa sababu kwenye ndoto pia message ya Mungu ilikuwa inasema kwamba mbeleni kabisa, yani baada ya kuomboleza huku na kushindwa huku mwanzo, huku mbeleni kabisa nitarejeshewa kile nilichopoteza. Na ikawa hivyo hivyo kama nilivyoota, licha ya kwamba hii ndoto ilinifadhaisha sana. Kwa hiyo kama umeota umeibiwa simu na labda ukaamka ama ukarudi tena kuota na ukashangaa imepatikana, na aidha kwenye hiyo ndoto au hayo maono aliipata ama alihusika kwenye kuipata iwe ni mama yako au ni baba yako, that means kwamba ni Mungu amekusaidia kurejesha hicho kitu. Kwa hiyo ni Mungu ndo mwenye uwezo pekee wa kurejeshea kile kitu ambacho kitapotea. Lakini kuna ndoto nyingine ambapo unaenda labda sehemu umeenda kujisaidia, pap, na simu ukaiangusha ikapasuka, ukaanza kupanic kwenye ile ndoto na nini nini. Hiyo ni ndoto ya kukuonya kwamba haijalishi kuna habari mbaya ambayo itakuja kutokea ambayo haiko ndani ya uwezo wako, hautoweza kucontrol situations. Kama imeanguka bila wewe kutegemea, it means kwamba hiyo situation itakayotokea hauna uwezo nayo, yani lazima itatokea, uombe usiombe, itatokea situation mbaya kwenye maisha yako. Lakini unaonywa kwamba usipanic, kwa sababu hii situation inaweza kukufanya ukapanic, ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ili uweze kuwa salama, lazima uchukulie ndoto serious, uingie kwenye maombi sawa, japokuwa itakapotokea inabidi sasa uwe umejiandaa kwamba uchukulie sawa, kwa sababu hutaki kupanic. Hamna jambo jema lolote linalotokana na kupanic. Lazima urelax, afu umsikilize Mungu anasema nini out of that situation. I hope tupo pamoja mpaka sasa. Ndoto zote ambazo ni mbaya, yani ndoto zote zinazohusiana na simu kupotea, kuharibika, kufanya nini na nini, ndoto zote mbaya zinazohusiana na simu zinamaanisha uwepo wa adui katika mizingo yako, yani katika mzunguko wa watu wako, katika saiko yako, uwepo wa adui katika maisha yako, uwepo wa roho ya stagnation, yani ukwamo, roho ya kuchelewa, spirit of delay, roho ya adui, roho ya setback, roho ya kushindwa. Kusetback ni kurudi nyuma, roho ya kushindwa. Pia ukumbuke maandiko yanasema kwamba adui haji ila anakuja kuharibu, kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hiyo kama simu yako imeharibika, ujue ni mkono wa adui. Kama simu yako imeibwa, ujue ni mkono wa ibilisi. Kama simu yako imekufa, ni mkono wa ibilisi kwenye hatima yako. Kwa hiyo amka, anza kuomba, dhidi ya roho ya manyanyaso, roho ya mateso, spirit of affliction, spirit of delay, spirit of setback, spirit of failure, kwa sababu kuna yani probably, yani tuseme 100% tatizo lako ibilisi anahusika, 100% nguvu za giza zinahusika kwenye tatizo lako. That's why umeota kuhusu simu. Wala sio tu nguvu ya binadamu, kuna mkono wa ibilisi kwenye hiyo changamoto yako. So mpaka unasikiliza jambo hili, kuna wale wachache ambao wanajifunza tu, yani wanasikiliza kwa ajili ya knowledge, kwa ajili ya kupata tu maarifa, lakini kuna wale ambao wanasumbuliwa na hizi ndoto, wameota kweli kuhusiana na haya mambo ninayoyasema. Basi kama wewe umeota jambo hili, basi tamka ninavyotamka mimi. Tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamua kuamini na kusimama katika nafasi yangu, kusimama katika zamu yangu, kusimama katika mamlaka niliyopewa na Mungu, mamlaka ya mtu anayeamini. Ninaamuru kila roho ya kushindwa, kila roho ya kuharibu, kila roho inayoua hatua zangu, kila roho ya kurudi nyuma, kila roho ya kunyanyasika, kila roho inayoiba hatua zangu, inayoiba mafanikio yangu, inayoiba faida zangu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, hiyo roho itoweke kwenye maisha yangu. Hiyo roho toweka kwenye maisha yangu. Hiyo roho toweka kwenye maisha yangu. Ewe shetani, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Ewe shetani pamoja na mawakala wako, ewe shetani pamoja na vibaraka wako, ninakuamuru kwa jina la Yesu, uniachie mimi na maisha yangu, na hautofanikiwa tena kwenye maisha yangu. Ondoka katika maisha yangu na usirudi tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru toke kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Hautoamua juu ya kesho yangu, hautoamua juu ya siku zangu, hautoamua juu ya mafanikio yangu, hautoamua juu ya hatua zangu. Kuanzia sasa ninaongozwa na Bwana. Kuanzia sasa hatua zangu zinaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa nuru ya Mungu inawaka ndani yangu, nuru ya Mungu inaangaza njia zangu kwa jina la Yesu. Chochote nilichopokonywa na adui, chochote nilichonyang'anywa na ibilisi, chochote nilichonyang'anywa na ibilisi, chochote kilichoharibiwa na shetani, ninakirejesha. Ninatamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni lazima utii maneno yangu, kwa maana nimesimama kwenye mamlaka niliyopewa na Mungu, mamlaka ya mtu anayeamini. Maana imeandikwa, mtu yoyote atakapokusudia jambo kwa imani, nalo litakuwa litathibitika kwake. Kwa maana maandiko yameandika, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hivyo ewe shetani unayeharibu hatua zangu, unayeharibu mawazo yangu, unayeharibu mipango ya Mungu juu ya maisha yangu, unayeharibu juhudi zangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo utoweke kwenye maisha yangu, nao utakimbia. Umenijia kwa njia moja, utatawanyika kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Umebarikiwa sana mtoto wa Mungu. Endelea kufuatilia kurasa hii na Mungu ataendelea kuzungumza mambo mengi sana juu ya maisha yako ya kila siku, maisha yako ya mwilini na maisha yako ya rohoni. Stay tuned, you are highly blessed. Amen.